Yaani unang'ang'ana kitambo upate pesa ya kulipa nyumba, ya school fees. Sasa inakuwa ni ngumu.
Mkubwa ako na miaka ngapi?
Mkubwa ako na miaka 9 saa hii.
Hello and a warm welcome to the Ngina Show. It's your girl Ngina Esther. Nimerudi Kayole 1960 tena. I have a very beautiful lady with a very beautiful story, I can say. Ametoka all the way from Pokot kuja kutafuta maisha ingine Nairobi. I think atakuwa anatuambia zaidi kumuhusu. Mary, welcome to the show. Tuambie jina yako, umetoka wapi, ulifanya nini ndio ukajipata Nairobi?
Kwa majina naitwa Mary, nimetoka West Pokot, Kapenguria Makutano, nikakuja huku Nairobi. Kuanzia masomo nimesomea Makutano Primary mpaka class 8. Secondary nimesoma Nasokol Secondary School mpaka form 4. Sasa mimi wakati nilikuja Nairobi,
Usiniambie kwanza story ya kukuja Nairobi. Tusiharakishe sana, wacha tuongelee mambo ya Pokot. Sababu Pokot, Nairobi ulikuja ukiwa na miaka ngapi? If unaweza kumbuka.
Nairobi nimekuja 2014.
2014.
Ile wakati nimekuja sasa.
So kutoka 2014 kuteremka, umekuwa na kastori Pokot, si ndio? So tuguzie kadogo kastori kenye umekuwa nako, changamoto ulipata mzee huko ama huku?
Mzee tulipatana Mombasa.
Oh, sasa huko ndio utupeleke, usiharakishe kukuja Nairobi. Nairobi ni ndogo, tuelezee kwanza huko.
Oh, wakati huo nilikuwa naishi na aunti yangu Mombasa pale Mandoni.
Ulitoka Pokot after
Nilitoka Pokot nikaenda kwanza Mombasa. Nikakaa kaa Mombasa, nilikuwa naishi na aunti yangu, ndio tukapatana na mzee.
na Pokot ulikuwa unaishi na wazazi?
Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote.
Wakakaa na wewe mpaka ukamaliza shule.
Sasa wakati nilimaliza shule, sasa hiyo wakati nilikuja Mombasa nikaishi na aunti yangu kidogo, wakati baada ya kumaliza shule, sasa nikarudi wapi? Nikarudi tena huko Pokot. Sasa wakati nilirudi Mombasa,
Oh, ulirudi Pokot tena ukarudi Mombasa.
nilienda Mombasa nikarudi Pokot tena. Sasa wakati wa kurudi Pokot ndo nikarudi tena kwa anti yangu. Kukaa na anti yangu ndo nikapatana na mzae. Sasa kupatana na mzae tukapanga venye tunaenda introducing kwetu. Juu mzee wangu ni Mkamba. Sasa tukaenda akaona wazazi. After kuona wazazi sasa ikasemekana nikuja Nairobi.
So mlipatana tu, hamkukaa na yeye kwa muda mrefu, mlipatana tu ukampeleka kwa wazazi wako.
Tulienda kwanza first home kwetu.
Mlidate for how long?
Tulidate kama miezi 6 hivi. Yeye akasema hataki mtu wa kudanganyana, yeye anataka wife wa kuishi.
Oh, alafu ndo
Sasa sisi tukapangana tukaenda ushago. Tukaenda wakajuana na wazazi, watu wako wakakuja, watu wa kwetu wakakaa chini wakaongea.
Alafu sasa nipe safari yako ya kutoka Mombasa sasa na mume wako kukuja Nairobi.
Sasa wakati tulikuja Nairobi, ni tulienda Pokot kwanza. Kazi ikakuwa anafanya kazi huko.
Anafanya kazi Pokot.
Sasa anafanya kazi Pokot. Tukakaa kaa Pokot kidogo, tulikaa kama miezi 7. After kukaa miezi 7, tena transfer ikarudi wapi? Nairobi.
Nairobi.
Sasa kurudi Nairobi alitangulia. Ndo mimi nikafuata. Sasa wakati nilifuata nikakuja huku. Tukakaa kaa vizuri, tulikaa kaa, tukakaa kaa, tukakaa kaa. Kidogo kidogo ndio hiyo maisha ikaanza kubadilika. Mimi nikatafuta sasa kitu naweza fanya juu sasa nimekaa kwa nyumba.
Yeye bado alikuwa anaendelea na ile kazi yake.
Alikuwa anaendelea tu na hiyo kazi yake. Kukakaa kidogo akasema yeye anatoka naye anaenda. Mimi nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia naenda TZ. Si akashika njia akaenda.
Mlikuwa mmegombana ndiye akwambia nenda TZ ama alikwambia nenda kazi?
Sasa tulikuwa tumekosana, tulipigana kidogo na akafunga vitu zake akafanya yeye akaenda.
Kwa hivyo ndoa yako ilikuwa ya vurugu.
Sasa ndoa yangu ilikuwa vurugu sababu vita saa yote, kugombana tu bure, hata kitu hakuna, mnakosana tu kwa kitu kidogo mnaanza kupigana. Sasa venye alienda mimi sikukufa roho, unaona? Mimi sikukufa roho, mimi nilijipea moyo. Juu sasa unaona mtu amekuacha unaishi kwa nyumba za rent, unaona? Sasa ni wewe ung'ang'ane ujue venye utalipa ile nyumba juu uko na watoi.
Na nikuulize, Kama wewe kwa akili zako unafikiria kama mngedate na yeye muda mrefu mjuane, mngekuwa na issues?
Hapana.
Oh, kwa hivyo unaweza ambiaje watu wenye wanapatana na mtu wanakimbilia marriage?
Oh, sasa hao wenye wanakimbilia marriage, mimi naweza waambia chunguza mtu kwanza na ukae na yeye umjue vizuri ndo ili uweze kufanya nini? Kukaa na yeye.
Kuishi.
Unaona? Lakini usikimbilie tu maisha. Juu maisha huku nje ni ngumu.
Okay. Sasa ameenda, alikuwa ameenda TZ, yes.
TZ.
Tuendeleshe kutoka hapo.
Sasa mimi nikaanza kufanya biashara.
Akienda bado ulikuwa na biashara yako unafanya?
Mi nikaanza biashara sasa. Nikaanza biashara ya kuuza mboga. Mboga hiyo sasa saa 1 kafyu ndio hiyo, corona imeingia, kafyu imeanza saa 1. Mnakimbizana na maaskari, kazi ni ngumu. Hata saa hizo sasa ndio unaanza kukata mboga hivi, maaskari mnakimbizana nao juu ni saa ya kafyu. Na unaona sasa hiyo stock umeleta itaharibika.
Kweli.
Unaona? Sasa ikakuwa ni ngumu kwangu mpaka hata wakati sasa ya kulipa nyumba imekuwa ngumu. Naye mwenye ploti ndio huyo anatuambia muhame.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi wakati Matopeni. Sasa mwenye kazi ilikuwa hapo police station Matopeni.
Kazi ilikuwa pia Matopeni?
Sasa ikafika mahali mwenye ploti anasema sasa wakati juu corona imeingia sasa muhame. Juu nyinyi wenye mnaenda kufunga mboga mtatuletea corona kwa ploti juu hamshindi wapi? Mnashinda huko kwa barabara, mnaweza waambuki. Sasa ikakuwa hali ikakuwa ngumu, ndo ikabidi nihame nikakuja Kianda.
Oh, kwa hivyo mwenye plot wenyewe alikuwa amesema kama unafanya kazi nje uhame.
Nje uhame. Sasa tukahamishwa watu kadhaa. Si tukahama. Ndo mimi nikajistukia nimekuja Kianda. So wakati nilikuja sasa nikakuja nikaanza kuishi sasa huku Kianda.
Au kuishi unaishi huku pia?
Venye nilikuja huku Kianda, sasa nikashindwa nitafanya kazi gani. Nikaona watu wakiwa busy sana huko ng'ambo, huko kwa dam side. Sasa kwa hiyo harakati nikashindwa ngana mbona hawa watu sana wako busy wanafanya kazi. Nikatafuta mama mmoja anafanya huko, anaitwa Mama Bobo. Nikamwambia ukisikia job uniambilie. Tukakaa tu muda kidogo akaniita. Sasa mimi nikaenda kwenda nikaona afadhali tu nijishikilie wapi? Nijishikilie hapo. Sasa ndio maana nikaanza kujishikilia hapo.
Na mzee wako alipoenda alikuacha na watoto wangapi ama hakukuacha na watoto?
Wanne. Aliniacha na watoto wanne.
Na imekuwaje kuwalea sasa na kazi yenye unafanya?
Sasa imekuwa ni ngumu maana school fees ni, yani ni kazi ngumu, yani unang'ang'ana kitambo upate pesa ya kulipa nyumba ya school fees. Sasa inakuwa ni ngumu.
Mkubwa ako na miaka ngapi?
Mkubwa ako na miaka 9 saa hii.
Oh. Na last born?
Last born ako na miaka 4.
Okay, sasa umeniambia kuwalea imekuwaje?
Kuwalea imekuwa ni ngumu.
Una feel ni ngumu? Ungekuwa na baba yao mambo ingekuwa a bit easy.
Ingekuwa at least ingekuwa rahisi.
So Mary, I believe watu wengi wata watch video yetu. Kuna watu wenye wako capable na wanashindwa support yao wanaweza peleka wapi?
Saidie at least hawa watoto wangu waweze kusoma. Hata kama kuna mtu ako huku nje anaweza nisaidia kunisupport kunilipia watoto wangu school fees, naweza furahi sana.
First born unamlipianga school fees ya pesa ngapi per term?
45.
Oh, kitu ingine ungetaka?
Kama wanaweza nisaidia hata mavazi, wanaweza nitumia kitu hivyo, naweza furahi.
By the way nilikuwa nataka nikuulize hapo. Una manageaje kuwalisha na kuwapatia mavazi na kuwapatia masomo? Unajua ni vitu tatu za msingi lazima watoto wakuwe nayo.
Sasa ninang'ang'ana wasitembee uchi.
Na hiyo pesa tu unapata unang'ang'ana kufanya kila kitu.
Hiyo tu kidogo ndo nang'ang'ana. At least nabuy chakula, ninawabuyia hata manguo. Lakini bado ni kidogo juu ya mahitaji kama nyumba. Sana sana nyumba kwanza inanilemeanga sababu landlord wakati anakuja, anataka kutufungia mlango. Sasa kitu kama hiyo inanipeanga stress saa zingine naona saa zingine tukifukuzwa tutaenda wapi?
Landlord amefika hiyo point ya kutaka kuwatoa nje?
Hata nimewaifungiwa.
Ukakaa nje?
Nikalala na watoto wangu kwa baranda.
Pole. Na hiyo story ya food na nyumba, ungependa kuambia mtu mwenye anafeel ako na mingi aje?
Mwenye tu ako na mingi anaweza nisaidia penye anaweza. Lakini akinisaidia Mungu atambariki na atamuongezea.
Okay, asante. Guys, nimemaliza interview yangu na Mary. It's a bit painful.
It's a bit touching. Ningependa ku make this appeal to those who feel like wako na hati ya kugive. Mary ni venye hajatupeleka mahali anafanya kazi, but mimi amenipeleka, ni venye sijaweza kuwapeleka nyinyi viewers. Anafanya kazi ngumu, kazi yenye hata wanaume wengine hawataweza, na ni kazi ngumu na haina mshahara mzuri. So if you're out there una feel unaweza stretch kidogo tu usaidie Mary either na food ama ujitolee usponsor mtoto wake mmoja, 'cause ako na wanne na wote wako private school. Ukijitolea usponsor mtoto wake mmoja, Mungu atakubariki. And again, if you feel like unaweza mletea food, bado ata appreciate. Hawana manguo, wako nazo but hawana. If una feel bado unaweza msaidia na manguo yeye pamoja na watoto wake, tuta appreciate sana. Najua watu wa The Ngina Show hamtaniangusha. Stay blessed until we meet in the next video. Thank you.